Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, wapenzi watazamaji wa channel yetu Sheikh Said bin Nyange Online TV. Walillahi alhamdu, tuko Matemwe Mnazi Mrefu kwa ajili ya shughuli hii ya itikafu ambayo inatarajiwa kuanzia leo hii hadi Ijumaa tatu asubuhi, na tumefika hapa kwa ajili ya kushirikiana na ndugu zetu hawa kama ni jambo la kheri, na nyinyi ambao bado hamjahudhuria hapa au mko mbali, basi tuna haki ya kumtambulisheni ni nini kinaendelea. Na kwa hatua ya kwanza hapa nimekutana na amiri ya jumuiya ya hapa Matemwe Mnazi Mrefu ambaye atajitambulisha ni nani, na halafu tutamuuliza masuala mafupi tu ili aweze kututambulisha wale walio mbali nini kinaendelea leo hii na kesho na kesho kutwa hapa Matemwe Mnazi Mrefu. Naam shekhe, hebu watambulishe watazamaji ni nani jina lako na una nafasi gani na una wito gani kwa wale ambao hawajahudhuria? Naam.
Kwa jina naitwa Kundi Chum Haji, ni amiri mkuu wa Jumuiya ya Maendeleo ya Kiislamu Matemwe, ambayo kwa leo hii tarehe 24 insha Allah tunaanza itikafu yetu ambayo yenye malengo tofauti. Miongoni mwa mambo hayo ni kuwa karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutaraji yaliyokuwa mengi, na bali vile vile kupata ridhaa yake ili kupata mafanikio ya kuelekea huko kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Tukuulize amiri wa jumuiya hii Maalim Kundi, mna shabaha gani kuhusiana na itikafu hii ambayo inaendelea kuanzia leo?
Shabaha yetu kubwa ni kuwafanya Waislamu wapate muda uliokuwa mzuri kabisa wa kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kupata vitu tofauti, muda wa kusikiliza chakula cha moyo ambao ni mawaidha, kupata muda wa kuleta istighfari, kupata muda wa kusimama kiamu laili, kusoma Qur'ani na adhikari tofauti ambazo zitamsaidia mja kuongeza mapato yake ya amali kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam, baada ya hayo tuendelee kuuliza kwa muhtasari ili tumalizie. Unawaambia nini Waislamu kuhusiana na kuhudhuria kwenye shughuli kama hii? Kwa sababu imezoeleka mara nyingi mtu anapoambiwa kuna itikafu au jitimai, basi watu kujiuliza itakuwa gharama ya chakula ni kiasi gani. Unalisemeaje juu ya hili?
Wallahi, niseme kwanza katika masuala ya gharama kwa upande wetu sisi ni mtu atoke kokote aliko afike hapa kwetu Mnazi Mrefu kwa nauli yake tu, bali ya hapa yote yako vizuri kwa Waislamu. Ye chochote insha Allah hapa atahudumiwa. Kwa hiyo miongoni mwa masuala ya itikafu tunasema kwamba hii ni fursa pekee ya Muislamu ambayo anatakiwa awe anaitumia, kitu ambacho atakuja kukijutia kwa sababu muda si kitu cha kuchezea.
Naam. Anaweza kujiuliza mtu kwamba je, nini itikafu hii inahusisha wanaume pekee au inahusisha aina zote mbili?
Bahati mbaya nzuri, itikafu yetu sisi inahusisha jinsia zote mbili, na kila sehemu basi wametengewa sehemu yao maalum ambayo iko vizuri, hakuna usumbufu wa aina yoyote. Kwa hiyo tuombe popote walipo, karibuni sana katika siku tatu hizi, kwa kuanzia leo hujachelewa Muislamu, pale popote ulipo, karibu Mnazi Mrefu.
Tukimalizia, naweza kujiuliza mtu pengine, mimi situmii chakula cha mafuta, nitakipataje chakula mbadala? Au pengine mimi situmii chumvi, vipi mmejipanga kwa kiasi gani kuhusiana na vitu kama hivi endapo vimetokezea?
Wallahi, katika vitu ambavyo vyote sisi tumejali ni vitu ambavyo vipo vyote kabisa. Kuna vitu vya kimji tuko navyo, kuna vitu vya kimatemwe tuko navyo, ambao tunapendelea zaidi watu tuwapikie chakula cha kwetu Matemwe ili wapate kujisikia vizuri. Kwa hiyo kwa tatizo lake mtu lolote alokuwa nalo, sisi tuko huru kusema kwamba hichi situmii, tuko tayari kumhudumia kwa kile ambacho yeye atakuwa amejisikia. Hilo si tatizo kwetu.
Naam, tumalizie kwamba ikiwa mimi mathalani nitahitaji mseto au pengine kitoweo cha pweza, inawezekana kupatikana hivi kwenye shughuli hii bila shida kubwa?
Wallahi tunasema kwamba insha Allah sisi tumejipanga vizuri, hakuna kilichokuwa hakipatikani. Sisi kile ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala chokiruzuku. Ukitaka pweza tena utapekiwa pweza, si kwa huo mpiko uliokuwa unaufikiria wewe. Utafanywa vitu ambao utavikumbuka na utakumbuka ambao ulikuweko Matemwe katika shughuli yetu hii. Huo mseto tena ndo mashallah, hatupiki mseto wa kimji kwa sababu mjini upikwa wali watu wakasema ndo mseto, huku ndo kuna mseto hasa.
Shukran Mwalimu Kundi, mwenyekiti wa jumuiya hii, tunashukuru sana. Nadhani kwa hatua ya kwanza watakuwa wale wanaotuangalia sehemu mbalimbali watakuwa wameweza kujua kuna nini huku, na kama ilivyohimizwa, wanaume wanawake, sote tunahusika kama ni Waislamu kuja kufaidika kwa kulipia sehemu ya muda ambao tumekwisha kutanguliza, na hapa tulipo ni sehemu ya jikoni. Kama hivyo tunavyoona mambo yanatayarishwa hayo. Kwa hiyo inshallah Waislamu hudhurieni ili tuje tufaidike na tulipie fidia muda ule ambao tumesha utanguliza. Kwa hiyo sina budi isipokuwa kuwashukuruni nyote juu ya uangalizi mzuri wa video yetu hii kupitia channel yetu Sheikh Said bin Nyange Online TV. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.